Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anayoileta kwa mwanadamu.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu ili ujengwe kiroho.
Tutasoma kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 12. Ndiyo.
Bwana ametukumbuka,
Bwana ametukumbuka,
naye atatubariki sisi.
naye anatubariki sisi.
Ataubariki mlango wa Israeli,
Ataubariki mlango wa kanisa,
ataubariki mlango wa Haruni.
atabariki mlango wa watumishi wake. Sema amina. Kutoka sasa, Israeli ni kanisa. Sisi ni Israeli ya kiroho, ni wana wa Ibrahim kwa imani. Atabariki mlango wa Israeli, maana yake atabariki kanisa. Atabariki mlango wa Haruni. Haruni ilikuwa kuhani, ilikuwa watumishi, ilikuwa watendakazi, ilikuwa Mlawi. Maana yake atabariki na watendakazi wake na watumishi wake. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu unatosha. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu unatosha. Kuna watu ambao wamekata tamaa. Kuna nguvu inayoshuka kwa wale waliokata tamaa. Wewe uliyekata tamaa, endelea kuinua moyo wako. Kuna nguvu ya Mungu inashuka juu yako kukuhudumia wewe uliyekata tamaa. Kuna baadhi ya watu wanatiwa nguvu na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu ambao wanatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Biblia inasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna watu wanatiwa nguvu tena na Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus. Naona nguvu kubwa mpaka kwenye madhabahu ninaposimama. Jesus. Jesus. Naona nguvu kubwa mpaka mahali hapa niliposimama. Watu wanapokea nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jesus. Kuna watu wamepitishwa kwenye misukosuko, Bwana anaambia nakuja kuwatia nguvu watoto wangu. Jesus. Kuna watu wamepitishwa kwenye misukosuko, lakini Bwana anaambia nimelileta kanisa na watia nguvu zangu wasimame tena. Jesus. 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 Ile nguvu inapokuja unapishana na mateso. Inapishana na mateso. Jesus. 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 Watu wanatiwa nguvu na Roho Mtakatifu, wanapopokea naona mateso yanaondoka. Nitahesabu 1, 2, 3.
Nitakaposema tatu Jesus, naona wingu lingine linashuka, watu watahudumiwa kwa namna ya ajabu sana. Naona mtu ambaye kizazi chake kiliharibiwa, kuna namna Mungu anaumba kizazi kipya ndani yake. 1, 2, 3. Jesus. Jesus. My Lord, shokamashi. Karamanosindorabashika. Endelea kuinua mkono wako mbele za Mungu. Kama umekuja una haja, ukutana na haja yako na Mungu, ni saa yako. Mungu ameruhusu, ni saa hii. Ni saa hii. Ni saa hii. Saa ni hii. Wakati ni huu. Jesus. Sema Yesu. Tena. Sema tena Yesu. Sema mara ya pili. Mara ya tatu. Jesus. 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 Kuna watu wamejaa uchungu kwenye mioyo yao. Kuna watu wamejaa uchungu kwenye mioyo yao. Jesus. Asante Bwana. Kuna mtu nyumba yake inafunguliwa, nyumba yako inafunguliwa. Mateso ya nyumba yako ilifungwa mlango. Mlango wake ulifungwa. Saa hii Mungu anafungua mlango wa nyumba yako. Mlango wa mji wako. Mlango wa nyumba yako unafunguliwa. Mlango wa nyumba yako na ndoa yako inafunguliwa na uzao wako. Naona ile nyumba inafunguliwa mlango. Na yale mambo yalikuwa mazito na yanaumiza yanaondolewa sasa. Na uwezo wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Njia za mlango wako zilikuwa zimefungwa. Naona nyumba. Naona nyumba. Bado narudiwa kuona nyumba. Ni nyumba, ni mji, lakini kwa kweli umeziribu, hakuna mahali pa kuingia. Bwana anaingilia leo juu ya miji ya watu. Wewe shemasi, mgusa huyo baba utosi wake. Huyo hapo, huyo mweupe, gusa utosi wake, gusa utosi wake. Jesus. Kuna watu nyumba zao ziliblokiwa, zilifungwa na adui. Kuna kitu Mungu anafanya leo cha ajabu sana. Naona nyumba, nyumba haiondoki mbele yangu. Naona nyumba. Unajua ndani ya nyumba kuna familia, ndani ya nyumba kuna maisha. Nyumba. Jesus. Jesus. Ninaona nyumba za kizamani ambayo imefungiwa hapo. Ninajua maisha yako yaliharibiwa tangu zamani. Ndoa yako ilishaharibika tangu zamani. Bwana anapita, anakumbuka ile nyumba, anakumbuka chanzo cha maisha yako, chanzo cha nyumba yako. Hata kama uliachika, hata kama uliharibiwa, Mungu anakumbuka chanzo cha nyumba yenu. Jesus. Rita rebaloria bashiko, ailori na manda sito, rita marita lo, rita masanda ridaloria masiko. Mungu anaangalia mpaka kizazi ulikotoka. Wengine wameokoka, wako mahali hapa, wameokoka kabisa, wanampenda Mungu, lakini Mungu anaangalia chanzo. Sio wewe umefungwa, chanzo nyumba yenu ilishafungwa. Wewe ni matokeo, nyumba yenu ilishafungwa, mji wa kwenu ulishafungwa, kizazi chenu kilifungwa. Bwana anapita leo, anaangalia nyumba, anaangalia nyumba. Jesus! Bwana amekumbuka miji yenu. Wewe ambaye Lakini unajiuliza maswali. Bwana anaambia nyumba yenu ilifungwa. Naona Bwana anapita na ishara ya kupita, nguvu zake ziko hapa juu. Jesus. Mungu leo anaangalia kwenye maboma. Amekupenda wewe. Na wakati mwingi umejiuliza maswali. Bwana anaangalia kwenye mji wenu, asili ya boma lenu. Anasema huko ndio ilikuwa tatizo. Anapita na operation yake. Yeye ni Mungu Mwenyezi. Yeye ni Mungu Mwenyezi. Yeye ni Mungu Mwenyezi. Yeye ni Mungu Mwenyezi. Amekupenda upeo, leo nafunguka. Leo nafunguka kwa niaba ya uzao wenu. Jesus. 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 Asili ya kwao walifungwa kwa njia ya uganga. Kwa jina la Yesu yule anayemleta alifungwa kwa njia ya uganga kwenye mji wao. Kwenye mji wao kuna asili ya uganga. Kuna asili ya uganga. Mji wao unafunguliwa. Jesus. Jesus. Asili ya kwenu naona uganga. Bwana anapita kwenye boma lenu uzaliwa wa pili na watatu. Jesus. Ikiwepo mizimu, ikiwepo nguvu yoyote, haitasimama leo. Saa hii ni saa ya utukufu wake, ni saa ya utukufu wa Kristo, ni saa ya kanisa lake, ni saa ya hekima yake. Jesus. Jesus. Tazama jambo hili. Tazama jambo hili na utajua mbingu zilipo. Tazama jambo hili na utajua hakuna aliye kama Mungu. Jesus. Kila mwenye jicho ataona, kila mwenye masikio atasikia. Jesus. Ulemavu wowote ambao asili yake umetoka kwenu, ulemavu wa macho, ulemavu wa macho, ulemavu wa macho unapigwa dafrau, unaondolewa. Ulemavu wa macho unaondolewa, ulemavu wa macho unaondolewa sasa hivi, ni sasa hivi. Bwana anaambia sasa hivi, kama una shida ya macho, kama unavaa maglasi, sasa hivi uwepo unapopita maglasi yako yanaondolewa, unaponywa kabisa completely kwa jina la Yesu. Jesus. Shokorabashaka. Mizimu iliyosimama kwenye kizazi, mizimu iliyosimama kwenye kizazi, mizimu iliyosimama kwenye kizazi, ikaja kwa njia ya uganga, ikaja kwa njia ya uganga, ikasimama kwenye kizazi. Hiyo mizimu, Baba Mungu wa Ibrahimu, haijalishi kwenu ni mkoa upi, haijalishi kwenu ni wilaya ipi, haijalishi kwenu ni mtaa upi, Bwana anapita. Ishara ya kupita kwako, anapita kwenye mji wenu. Hata kama kwenu mlibaki yatima, Mungu anafufua yale makaburi, anahangaika na ile roho ya makaburi iliyokaa kwenye makaburi, inadai kwenye makaburi, inanena kwenye makaburi. Bwana anaiondoa, Bwana anaipiga. Hata kama wamekufa, hata kama wamekufa wale wazazi wako, walezi wako, lakini ile roho iliyojiapisha inaondolewa kwenye makaburi. Uwezo wa Bwana unapita mpaka kwenye makaburi. Jesus. Jesus. Ulemavu wote ulionao huo huwezi kutembea. Ulemavu wote ulionao huo wa vidonda vya tumbo, ulemavu wote ulionao huo wa saratani, kansa, ulemavu wote ulionao huo wa kisukari, huo wa presha, ulemavu wote ulionao ambao huo wa kizazi, kuanzia sasa unafunguka. Na kama ulikuwa huwezi kufanya chochote, anza kufanya mbele ya uwepo huu, maana Kristo yuko analihudumia kanisa, anapita kwenye mji mtu mmoja mmoja. Hata kama wazazi wako hawako mahali hapa, maadamu wewe uko mahali hapa leo, ile roho inavunjika. Hata kama kwenu kuna wachawi, ile roho inavunjika kwa sababu umesimama hapa. Inavunjika roho ya kichawi kwenu, inaanguka, inaanguka roho ya kichawi, inaanguka roho ya kichawi, nayo uganga iliyokuwa na nafasi kwenu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Kuna watu wako hapa, ndio maana Bwana anaendelea, naona ile boma, ile boma inafunguka, ile boma inafunguka. Ilifungwa kwa sababu Kuna mwanamke mchawi kwenye boma yenu, kuna mwanamke mchawi kwenye boma yenu, kuna mwanamke mchawi ambaye amewatesa. Bwana anapita kwenye ile boma, anaharibu hiyo nguvu ya kichawi, kwa sababu wewe uko mahali hapa, anapitia tiketi yako kwa sababu umekubali. Kwa jina la Yesu Kristo, ile boma inafunguka, ile nguvu ya kichawi inapigwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. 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 Wakati unaendelea kuabudu, uendelea kuhudumiwa na Mungu.
Holy.
Ndio maana akakwambia Mungu hataki mazoea. Leo kuna kitu anafanya, mazoea yanaondoka. Ritito sitoro mama sito.
Oh, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu. Jesus.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Litoroba masika.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
unaweza yote Baba, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu.
Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Hawa yote mwenye huduma, mwenye karama, mwenye kipawa, mwenye neema ya Mungu. Lakini kuna wengine walipitishwa pembeni, wanafikiri wako sawa, kumbe adui kama malaika wa nuru amewapitisha huko, anawatesa huko. Na wengine wanapita vizuri, lakini wamelemazwa. Bwana anaambia ni asili ya yale maboma walikotoka. Sasa Mungu ametengeneza ile boma, sasa anarudi kwako, anaitengeneza njia yako sasa. Jesus. Jesus. Leo ni hatima yako. Kuna watu walikutia ulemavu kwenye huduma yako, leo ni hatima yako. Roho Mtakatifu tawala Bwana. Jesus. Rikorobobosha. Bwana anaambia watoto wangu nimewapenda, waambie nakuja kama mawimbi. Nakuja kama mawimbi kuwasaidia. Sawa sawa na kitabu cha Isaya sura ya 59 na ule mstari wa 19. Bwana ana nguvu zake, atakuja kwa uwezo wa pumzi yake. Jesus. Na pumzi ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Jesus. Jesus. Kuna watu wengine wamezuiliwa vipawa vyao na adui kwenye ulimwengu wa roho. Jesus, yes. Kuna watu ambao sasa wanatolewa, ile boma imefunguka. Baada ya kufunguka, Bwana anaambia angalia watoto wangu kama hao, kama akina Daudi walikuwa na kipawa changu, lakini walizuiliwa wakachunga mifugo. Alafu hao wasio na kipawa ndio wanapewa kipaumbele. Kwa jina la Yesu kipawa kinarejeshwa. Kuna watu wamefungiwa njia zao. Kile kipawa ulichopewa na Mungu, ama cha biashara ama cha kazi fulani, naona vipawa, lakini Bwana anaambia uliteseka huko, umekaza kumpenda yeye, kwa sababu umempenda yeye. Bwana ananiambia hivi, nimetangulia kwanza kufungua boma lao. Chanzo chao ni boma lao, kizazi walikotoka boma. Sasa nimefungua maboma, ananiambia sasa nafungua na vipawa vya watoto wangu. Wewe uliokuwa umezuiliwa biashara yako, umekuwa unapata pesa zimezuiliwa, Fungiwa njia yako, Bwana ananyoosha sasa huduma yako, ananyoosha kipawa, ananyoosha mlango wako, mikono yako sasa, hiyo mikono yako, nasema na mikono, nasema na mikono, nasema na mikono. Bwana anaifungua mikono yako, inafunguliwa, mikono yako inafunguliwa. Alafu wale maadui wanayeyuka, wale waliokuzuilia wanayeyuka, wale waliowaota kwenye ndoto, uliwaota kwenye ndoto wanaondolewa, uliwaota kwenye ndoto wanayekuzuia leo wanaondolewa, leo wanaondolewa, leo wanaondolewa, leo wanaondolewa, leo wanaondolewa. Haki za watu zinarejeshwa, haki za watu. Changamka, haki yako inarudishwa. Changamka, haki yako inarudishwa Bwana, haki yako inarudishwa katika jina la Yesu. Haki yako inarudishwa, mshangilie Yesu. Haki yako inarudishwa, kanisa, mshangilie Yesu. Shangilie Bwana. Na Bwana anapomshangilia, anapofurahi, nguvu zake zinashuka juu yako. Naomba wewe uliye na mtoto mchanga, mlete huyo mtoto. Niletee huyo mtoto. Lete mtoto wako hapa. Kila mtu ananiona. Pakatia mtoto. Naona maboma yaliyokuwa yamefukiwa yamefunguliwa. Ninaona milango mikubwa. Ninaona huduma nyingi zimerejeshwa, vipawa na karama zinazorejeshwa. Na unajua kipawa na karama ni mvuto. Ni mvuto. Biblia inasema kipawa ni kitu chema kila alichonacho. Sawa sawa na Methali sura ya 10 mstari wa 17. Kipawa ni kitu chema, kila kigeukacho kinafanikiwa. Sasa vipawa hivyo ndio vinamdhihirisha Mungu na watu kufanikiwa. Sasa ndani ya maboma yaliyofunguliwa kuna watu ambao hawajapakata mtoto. Jinsi ninavyopakata mtoto namna hii, funga macho yako. Ndivyo ambavyo leo ni siku ya tofauti sana. Pokea uzao. Pokea uzao. Jesus. Pokea uzao. Nawe kwenye mji wako kutana na watoto kwenye mji wako ambao watoto watakuwepo wakipiga kelele wakiambia watoto wako kwenye mji huu, pokea uzao. Pokea uzao. Hata kama hakuna mirija, hata kama hakuna kizazi, leo kuna kitu kinafanyika. Mungu anahusika na maboma. Pokea uzao. Jesus. Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Goodness Isaya. Namshukuru Mungu kunipa nafasi asubuhi ya leo kusimama madhabahuni pake. Kabla ya kufika hapa, mimi na mume wangu tulikuwa tunapitia maisha ya shida sana, lakini nikawa namsihi Mungu kwamba nifanyeje, kwa sababu tulikuwa tumefika sehemu ya kuaibika kabisa. Hatuna kodi ya nyumba, hatuna chakula, maisha yakawa magumu. Tukawa tunataabika, mume wangu yuko nyumbani, popote anapoenda hamna mtu anayempa pesa, hata akitaka kazi hapati. Lakini katika kuomba Mungu tu kule, nikawa nikilala usiku nasikia mtu anakuja anaongea na mimi, ananiambia kuna hili kanisa hapo, ukivuka mto uende hapo usali, alafu huo unasali hapo kila siku. Na mimi nikatii ile sauti, lakini sasa nikawaza kwamba itakuwaje mume wangu nitakavyomwambia akatae. Kwa hiyo nikakaa kwenye maombi nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie nitakapomwambia akubali.
Huyo mtu gani aliyekuambia uvuke mto ukasali hapo? Na ni wapi hapo?
Yaani nilikuwa nikilala usiku nasikia mtu ananiambia kwamba ili kanisa hapa ni kanisa la Mungu, kwa hiyo uende Hapa Vuka Yordani yani.
wapi huko? Kwa hiyo kaambiwa vuka mto.
Nikawa naambiwa, yani huyo mtu siku nyingine ya mwisho alinishika mkono tukafika mpaka hapa. Yani yuko kama ni mchungaji, lakini sasa sikuwa anajua sana. Nikaja. Kwa hiyo mume wangu nilipomwambia akakubali, tukaja. Siku ya kwanza tu tulipofika hapa, Mungu alituonekania akatusaidia. Mume wangu alipata kazi, akafanya kazi wiki moja tu, akalipwa mshahara wa mwezi mzima.
Baada ya kuja hapa kwa kufuata ile ndoto ambayo uliota mtu anakuambia vuka mto uje hapa.
Na Mungu ndio.
Kwa nini uje hapa?
Kwa sababu hapa ni kanisa ambalo wanamwabudu Mungu wa kweli na hawajichanganyi. Ndio hivyo alivyokuwa ananiambia kwenye ndoto.
Kwa hiyo ulipoambiwa kwenye ndoto namna hiyo, ndipo ukamwambia na mume wako, akakubali mkaja.
Ndio. Ndio nikamwambia. Ndio.
Na baada ya kuja hapa, shida zote ambazo alikuwa hajawahi kupata kazi akapata kazi,
Mungu akampa kazi, maana tulikuwa tumefika yani karibia tuaibike kabisa. Mama mwenye nyumba alikuwa anasema mtatupa vitu vyenu nje na mtanilaumu kwa sababu nimewavumilia. Lakini ndio hapo sasa nilipokuwa na msimu Mungu, ndio ule mtu akawa anasema vuka mto uende ili kanisa hapa wanamwabudu Mungu wa kweli.
ambapo ni hapa. Pe Yesu makofi. Kwa hiyo
Kwa hiyo tulivyokuja sasa ndo akapata kazi, akafanya hiyo wiki moja tu, akalipwa mshahara wa mwezi mzima, akalipa,
akafanya wiki moja tu akalipwa mshahara wa mwezi mzima.
ndio akalipa kodi ya nyumba, akanunua na chakula, maana tuko tunateseka hata watoto hawana chakula.
Oh.
Kwa Mungu akawa amefuta ile aibu, watu wakabaki wanashangaa.
Oh. Na yuko wapi huyo mume?
Yule pale amekaa
Hebu mpe huyu mwanaume makofi kabisa. Oh.
Mchungaji Laki, nilienda kwake akaniambia mtu yoyote anayekaa Vuka Yordani kwa moyo kumtaka Mungu atatoka tu.
Yeah, mama.
Na mimi nikaamini hivyo mpaka sasa hivi Mungu amenisaidia. Hata mimi sasa naonekana mtu.
Afadhali mpe Yesu makofi.
Nashukuru Mungu sana.
Mwanaume, tuambie kitu kimoja bwana. Mama amesema alipokusii mkakubali kuja hapa na lengo ni kumtaka Mungu. Na akasema baada ya kutoka hapa ulipata kazi, alafu ulifanya wiki moja ukapata mshahara wa mwezi mzima. Hebu tuambie hapo.
Ndio, ni kweli kabisa. Wakati tumekuja tu mara ya kwanza mwezi wa 4. Nilipokuja tu hapa siku ya kwanza tu ile nikasikia amani moyoni. Nilikuwa nimeandika barua ya maombi ya kazi mahali.
Sawa sawa.
Jioni yake nikapigiwa simu kwamba kesho nianze kazi.
Oh.
Nilipopigiwa simu nikafanya kazi muda wa wiki moja, nikapewa mshahara wa mwezi mzima.
Kwa hiyo nashuhudia kwamba Mungu amewafanyia muujiza.
Mungu amefanya muujiza mkubwa sana kwenye familia yetu.
Oh, oh. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu awabariki sana. Mahali popote unaponisikiliza na hapa kanisani pia. Kama hujampa Yesu maisha yako, nataka nikuunganisha na Yesu Kristo. Biblia inasema tumepewa neema ya upatanisho, kukupatanisha wewe na Kristo, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimetambua mimi ni mali yako, ila adui alinitenganisha na wewe. Kwa kuwa aliyeniumba ni wewe. Hivyo nakuja kwako Kristo. Umekufa msalabani kwa ajili yangu. Hivyo naziungama dhambi zangu, naomba unisamehe. Na kutoka siku ya leo namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kutoka sasa mimi ni mali yako. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo roho yangu na nafsi yangu na maisha yangu yote, na yakabidhi kwako katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi.